Mwezi Machi tutaanza, katikati ya mwezi Machi tutaanza, tukaenda Novemba. Yote ilikuwa ni katika kukusanya mawazo, lakini pia katika kutembelea viwanja na kuona ni kitu gani tunatakiwa tukifanye. Tumekwenda mbali zaidi, tumeweza kupata suppliers ambao watatupa kile ambacho tunakihitaji, na nikisema kwamba tunataka mpaka ligi itakapoanza 2021 2022 tuwe tayari viwanja vimekamilika kwa 100%, kwa maana ninavyoongea sasa hapa mbele yenu namaanisha kwamba tayari mradi huu kwa 60% uko unaendelea. Tutapokea tawa zetu kwa maana ya project nzima na miundombinu yake ndani ya mwezi huu tarehe 27. Tutazipokea na tutaanza kuzisupply kwenye viwanja ambavyo tumesema, lakini TFF baadaye watakuja baada ya mimi atasema qualification za viwanja kuendelea kubaki na ile project ni nini, TFF wao watasema. Kwa hiyo tutakwenda mwezi Machi tutaanza, katikati ya mwezi Machi tutaanza installation ambayo nayo ni pesa nyingi sana sana sana, kwa sababu lazima uanze na base foundation ya ile tower, lakini lazima usimamishe ile tower, lakini lazima uwe na miundombinu kwa maana ya source of power supply ambayo either ni generator au TANESCO. Kama mnavyojua kutandaza zile cable sio kitu ambacho ni kidogo, ni kazi kubwa sana na itatumia pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo within Machi mpaka Aprili inawezekana kabisa kufika mwezi Mei tunaweza kuwa tumekabidhi project kwa 100%. Mwezi Mei inawezekana kabisa, inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tumeweza kuikabidhi project kwa 100%. Lakini hii haitoshi. Leo tunaanza hivi, lakini baadaye tena siwezi kusema either ni wiki hii au wiki ijayo mtaitwa tena, kutakuwa kuna event nyingine ambayo itahusiana na kusaini mikataba ambayo tutakuwa tumewekeana sisi Azam Media, lakini TFF ambao ndio wenye mpira wao, lakini vile vile owners wa vile viwanja ambavyo tunakwenda kuweka zile taa, wajue MOU yetu ni nini, dhamira yetu ni nini, na kwa nini wataendelea kuhost, na wakiona wanaondolewa hizo tawa ni kwa sababu gani. Hivyo vitu vyote mtavipata siku ambayo tutakuwa na hiyo event nyingine ambayo mtataarifiwa kadri ya maandalizi ambavyo yatakuwa yamekamilika. Mwisho kabisa, napenda nitoe shukrani za dhati kwa Tanzania Football Federation, lakini pia kwa serikali za mikoani zimeweza kutupokea kwa 100% na kutupa ushirikiano wa kutosha tangu tulipoanza na mpaka sasa tunakwenda kwenye installation ambayo ni uwekaji wa hizo tawa. Hivyo basi TFF wametupa sapoti kwa 100% wakiamini kwamba nia na madhumuni ambayo tumekuja nayo ni kuhakikisha tunaendeleza mpira wa Tanzania kwa kuonekana kwa watu, kuonekana kwa Watanzania wote, I mean sio tu Watanzania peke yake, nchi zote za East Africa and Central ambazo wana uwezo wa kuona mechi zetu, basi wao watapata access ya kuangalia mechi hizi kwa muda na wakati wanaotaka wao, iwe ni mchana saa 10, iwe ni usiku saa 1, saa 2, saa 3. Nafikiri baada, naomba nirudi kwa watu wa nyingine, tutaendelea kwa sababu kama kuna isha maswali nitajibu na niko hapa kwa ajili yenu.
Shukran Engineer Victor. Naomba mpishane na Nyanda. Sawa, baada ya kumsikia Engineer Victor akituelezea kuhusiana na mradi huo mkubwa ambao kwa namna moja ama nyingine utabadili mambo mbalimbali kwenye mpira wa miguu, kwa maana ya mechi zitakuwa zinaonyeshwa kwa wingi zaidi, kwa sababu viwanja vitaongezeka pia ambavyo vinaweza kuchezewa muda mrefu zaidi tofauti na sasa, maana yake ikifika jioni huwezi kuendelea tena kucheza michezo hiyo.
Nimkaribishe meneja masoko wa TFF Aaron Nyanda, naye atuambie kuhusiana na mradi huo kwa upande wa TFF tumeupokea namna gani pamoja na mambo mengine. Nyanda, karibu.
Asante sana. Sorry. Kwanza nipende kuwashukuru waandishi wa habari kwa hapa kushuhudia hili tukio kubwa na tukio la kihistoria katika mpira wa miguu Tanzania na katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile kwa niaba ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ndugu Wallace Karia pamoja na mtendaji mkuu ndugu Wilfred Kidao, lakini pia pamoja na CEO wa bodi ya ligi ndugu Almas Kasongo, kwa tunashukuru sana Azam Media kwa hizi initiatives ambazo wamezifanya kuhakikisha kwamba tunakuwa tunacheza mechi hadi kipindi cha usiku. Labda tu kwa taarifa, sasa hivi ligi yetu ina mechi 305, 306 ambazo zote zinaonyeshwa live, ambao ni kitu kizuri sana. Lakini pia Engineer Victor ameelezea changamoto za mechi za mchana, lakini pia kwa solution hii hapo kuwa na viwanja vinne ambao mnaweza kucheza hata usiku, kwanza inasaidia kupumzisha wachezaji kwa sababu watacheza katika muda ambao wangeweza hata kama wamechelewa kufika na safari wanaweza wakapumzika wakacheza. Lakini pia Azam TV ni main Tanzania, kwa hiyo ni partner wetu, na juzi juzi nafikiri tulipata records wote mashahidi kwamba sasa hivi ligi yetu kwa upande wa ukanda wa Afrika ni ligi ya 8 kwa ubora. Kwa hiyo imejulikanaje? Ni pamoja pia na watu kuona mechi zetu na kuangalia jinsi gani passion ilivyo kubwa ya football ya Watanzania. Na vile vile upande wa kibiashara, maana unaona tuko hapa, kiukweli ni jambo jema kwa sababu hata sponsors wanapata muda mwingine mwingi wa kuweza kuonesha au kuadvertise product zao kupitia TV katika kipindi hicho ambacho wenyewe wanakuwa na watu wengi wametoka kazini na wako nyumbani. Lakini vile vile Engineer Victor ameelezea hapa kuhusiana na watu ambao wanaweza kawa bize maofisini au mikoa ya jirani, mnaweza mkaona mechi hizo usiku kwa kutumia Azam TV kwa kulipia kingamuzi chako na kuweza kuendelea kutizama mpira. Lakini katika watu wa mikoa husika ambao wanakuwa wamebanwa na shughuli za hapa na pale, wanaweza kawa na muda mzuri pia wa kujitokeza viwanjani na kuweza kushuhudia hizi mechi zetu za ligi kuu hapa Tanzania. Kwa kweli sisi tunashukuru sana kwa niaba ya Federation, na naamini hizi jitihada zitaendelea na kwa viwanja vingine, na nafikiri tutakuwa tumefanya mapinduzi makubwa sana katika ukanda wetu wa Afrika na pia Afrika Mashariki, kwa sababu tutakuwa tuna ligi ambayo tunaweza tukacheza muda wote. Ni jambo jema sana, ni jambo ambalo linatia moyo kwa kweli. Kwa hivyo sisi kama TFF tunaendelea kuwapongeza na tunaamini hii project itaisha salama salmini na tufanikiwa. Lakini pia kuna rai imetolewa kwa wamiliki au kwenye sehemu husika ambapo tunaenda kuweka hii mifumo ya kuweza kutupatia kuona mechi kwa usalama na kwa hali nzuri katika kipindi cha usiku. Kwa kweli utunzaji wa hii miundombinu iwe ni jukumu la kwetu sisi wote, kwa sababu ni miundombinu ambayo inaweza ikatufikisha mbali zaidi na malengo ya federation kufika mbali zaidi na ligi yetu kuwa bora zaidi hizo siku za usoni. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hizi project zitalindwa na kuhakikisha hata timu husika ambazo zipo kwenye viwanja ambavyo vina hii miundombinu basi vinaendelea kufanya vizuri, ili usiweze kuwa na timu tuna miundombinu mizuri halafu ligi haichezwi. Kwa kweli itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo timu zenyewe pia ziendelee kupambana, kujitahidi kuonesha kwamba ni jinsi gani zinaweza zikaendelea kuwa na hii faida ya kuwa na taa au miundombinu wa kuweza kucheza mechi hata kipindi cha usiku.
Na labda tu kuna kitu kimoja ambacho tumekisema nimesahau pengine kukisema, ni kwamba lazima wahusika wa hivi viwanja wajue kwamba chochote kinaweza kutokea na mabadiliko ya kuhamisha project inaweza kutokea endapo tu tutaona kabisa mpaka mwisho wa msimu huu unaoendelea sasa timu yako haina uwezo wa kuwepo tena katika ligi kuu kwa maana ya 2021 2022.
Hivyo basi kadiri ambavyo sisi tutaendelea kuwa na hiki ambacho tunakifanya, lakini pia lazima timu ili kuweza kuendelea kubaki kuonekana, kwa maana ya viwanja kutumika, ni timu kupambana kuweza kubaki ligi kuu. Ya maana sehemu husika lazima wapambane na wachezaji, timu nzima na watu wote ambao wanataka kuendelea kubaki na ile project pale katika kiwanja chao, basi ni lazima timu ibaki ligi kuu. Chochote kinaweza kutokea.
Yes, asante sana Engineer Victor, nafikiri kaelezea vizuri na tunashukuru sana. Labda kama kuna maswali kwa ndugu waandishi ili tuweze kuyajibu na baadaye tuweze kuagana.
Na labda tu niseme kitu kingine kwamba hii ni phase 1. Hatujamaliza na wala hatutaishia hapa. Kama Azam Media, hii ni phase 1 tumeianza, lakini pia tutakwenda phase 2. Target yetu ni 2010 na 2025 tuwe 90% ya viwanja vyote vinavyotumika ligi kuu viwe vinataa 2025. Kwa hiyo mengi mazuri yanakuja.
Asante.
Tumeanza na phase 1, tunakwenda phase 2 itakuja baada ya hii, lakini kama tutaona watu wanalinda viwanja vizuri, vinatumika vizuri na miundombinu yetu ambayo tumeweka pale imesimama na iko katika hali ambayo itatuwezesha sisi kuweza kufikiria sasa tunakwenda phase 2.
Asante.
Sawa, kama kuna maswali
Ndimbo.
Naitwa Nasibu natokea Clouds.
naomba ongeze sauti.
Naitwa Nasibu natokea Clouds. Swali langu ni kwa Engineer Victor. Mmesema kwamba mnakwenda kutengeneza miradi katika hiyo viwanja, lakini tunafahamu pia nyinyi sasa kama Azam mtakuwa mnasimamia pia gharama za uendeshaji wa hiyo miradi katika hiyo viwanja, kwa sababu kuna mingine ama kuna viwanja vingine unakuta wanaweka pia usiku wa mechi, labda mfano umeme umekatika usiku na generator, na hiyo generator ni nyinyi ambaye mtakuwa mnasimamia gharama za uendeshaji ama ni viwanja ama wamiliki wa viwanja ambao watakuwa wasimamizi? Lakini pia swali langu la pili ni imeeleza kuhusiana na vigezo ambavyo mmevitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnakwenda kuweka taa katika hiyo viwanja. Hatujaona uwanja wa Uhuru ambao ni uwanja ambao pia unatumika katika mechi za mchana, KMC wanatumia katika mechi zao za mchana. Labda ni vigezo gani ambavyo wao ama ni vigezo gani ambavyo Uhuru hawakuwa navyo na ikapitwa na hiyo Uhuru?
Sawa. Kwanza kabisa nashukuru kwa maswali yako mazuri, lakini pia naomba nianze na swali lako la kwanza kwamba usimamizi wa hivi viwanja katika mikoa ambayo tutapeleka project yetu. Labda tu niseme usimamizi Azam TV watakuwa responsible na hivi viwanja. Tutalisikia siku ambayo mtaitwa tena kwa ajili ya kusainiana mikataba. Ndani ya ile mikataba yetu siwezi kutoa siri zilizoko ndani ya mikataba, ila siku ambayo tutakuwa na zoezi la kusaini mikataba hii na nyinyi mtakapoitwa ndio siku ambayo mtaelezwa nini kilichoko ndani ya mkataba. Lakini ili swala lako pia litakuwepo ndani ya mkataba. Swali lako la kwanza liko ndani ya mkataba. Kwa hiyo naomba siku ambayo tutakuwa na hiyo event nyingine, basi utaweza kupata swali lako na litakuwa na majibu mazuri zaidi. Si umenielewa? Swali lako la pili kuhusu Uhuru, kama nilivyotoka kusema awali, tuna mengi mazuri yanakuja. Hii ni phase 1. Inawezekana kabisa Uhuru iko kwenye either phase 2 au ikawa ni moja ya viwanja ambavyo vitakuwa kwenye phase 1. Bado kama nilivyotoka kusema, tunakwenda kuangalia kabla ya project kuanza, kuna vitu ambavyo lazima tuviangalie katika timu ambayo itakuwa ina host ile uwanja. Sijui tumeelewana hapo? Kwa inawezekana kabisa, inawezekana ikabaki kwenye phase 1.
Asante. Mwalimu.
Jina langu naitwa Goodwill Chungula kutoka Radio Free Africa. Swali langu ni kwa Engineer Victor. Lengo kubwa la kupeleka mechi hizi kutoka mchana saa 8 mpaka saa majira ya usiku ni kuhakikisha kwamba watazamaji wanapata clear picture. Ndio maana mmefunga taa, lakini pia clear picture inaambatana na kamera zenye ubora katika engo tofauti tofauti. Pengine project hii ya kufunga kwa taa tutahusisha na ufungaji wa kamera ili kuweza kupata view tofauti tofauti, engo tofauti tofauti Ili kuondoa utata wa goli sio goli, kashika kashikishwa ama alikuwa.
Asante. Nafikiri kwa uchache kabisa naweza nikakujibu kwamba issue ya production inahusiana na watu wa kamera siwezi kuyajibia kwa 100%, lakini labda tu nichote ni kwamba tunaendelea kuboresha siku. Mimi nafikiri mnaweza mkaona kamera ambazo tulianza nazo sio hizi ambazo zinatumika sasa, si ndio jamani? Tulivyoanza kuanza kuonyesha Ligi Kuu Tanzania Bara, tulivyoanza na kamera zile sio kama mnavyoona kwa sasa. Kwa hiyo maboresho yanaendelea. Kadri ambavyo sisi tunaendelea kuboresha viwanja vyetu, ndivyo ambavyo na sisi tutaendelea kuboresha vitu vingine zaidi vinavyohusiana na clear picture. Imani yetu ni kwamba mpaka tutakapofikia tunamaliza hii project, basi kila kitu kinachohusiana na offside, sio offside, kushikishwa sio kushikishwa, vitakuwa vimekwisha. Na mimi naamini kabisa watu wa production wananisikia na wanajua azma yetu sisi kama Azam Media ni kuhakikisha tunatoa kilicho bora kutokana na hiyo sisi ndio kauli mbiu yetu. Siku zote tunatoa kile kilicho bora kwa Watanzania, kwa sababu sisi ni kampuni bora, bidhaa bora, product, kila kitu ni bora kwetu.
Asante.
Endeleeni kutumia Azam TV, vitu vizuri vinakuja.